This is our sort of switch on
Anauza tu nyumba yake.
Ashapeana nyumba.
here.
Wakati mimi niko hapo kwa baa.
Are you together? To on here. Na after that tuko na kettle hapa.
Narudi naambiwa na majirani.
Unaambiwaje?
Inafaa uhame.
We have a kettle here. Sijui kama itaonyesha vizuri kweli.
Huyo caretaker anaitwa
So yeah. So this is our water.
Nikaambiwa hii keja sio yako tena.
Hii ni maji yetu ya ugali.
Ishalipiwa na mteja mwingine.
Hii ni maji yetu ya ugali.
Sasa mteja inafaa ingie kwa nyumba kuanzia tarehe 18 kinara.
Hii ni maji yetu ya ugali.
Umechukua hatua gani?
So utaifunika hivyo tu ichemke.
Wakati nilisikiliza habari za kuhuzunisha, nilimpigia mwanasheria.
Ichemke.
Mwanasheria wa kipindi akakueleza lazima uoe.
Nikamweleza, akaniambia brother, tafuta dada.
So that ichemke kidogo.
Tafuta mwanadada
Haraka sana uwe kwa hiyo nyumba.
ndio caretaker akuwa ananunua.
Yeah, hiyo sauti nilikuwa nataka kuisikia.
Wakati caretaker anataka kuuza nyumba yake, anaona mwanadada ametulia sana.
Prepare like 2 minutes, dakika mbili kwa ishachemka.
Sasa wewe kujielezea na wakati.
Kwanza tunaishi baa.
So alafu after hapo nitawaelezea.
Sasa kuna pale anafanya usafi na
So
So usikuwe na wasiwasi useme hii ndio nafasi umepata nzuri, lakini sio ama unaendelea pia sisi tunaenda Pasaka.
I think maji yetu inakaribia kuchemka. Inakaribia kuchemka.
Sababu zetu ni recording, so kila siku lazima tujizatiti na kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi, na pia tutakuwa tunaendelea ile ofa ile ambayo nilikuambia, tutakuwa tunaendelea nayo for the whole of our operations hizi.
Kuna vile ita click pale. Kuna vile hiyo button unaiona hapo ita click. This button, hii button hii.
Hii tatizo la infection.
Ndio yenyewe
So ukikuja na partner yako huwa tunamtibu free of charge.
unangoja click, utajua ishachemka.
Hiyo sasa either kukuwa na Pasaka kusikuwe, hiyo lazima tuhakikishe kwamba huduma za kwako na mpenzi wako zina kugharimu wewe peke yako.
Hiyo itajifunga automatically.
So cost ya treatment ya you and your partner itakuwa just for one person.
Itajifunga automatically. Na hilo tunangojea
Na pia mambo ya performance, kwa sababu hii msimu wa Pasaka sitaki ndio wakati wanachukua nafasi watu kwenda manyumbani, ambapo unaelewa kwamba if you take long ama ukae kwa muda mrefu bila kufanya mahusiano ya ngono, performance yako inaenda chini.
like that. Yes. Nilikuwa nataka. So ishachemka. Ishachemka. So ishachemka hivyo, tunaikuja tunatoa
So ili tuhakikishe kwamba tunahudumia wananchi wote, hii msimu wa Pasaka tutakuwa tunawapa ile Lady Boss Premium at 3000 for this one week and the next week.
mboga yetu ambapo ni omena, tunaiekelea huko. Tunachukua sufuria tunaiekelea hapo,
So ukiwa pale umejiandaa, unaweza book your offer kwa 0721 500 900, 0721 500 900, andika PA alafu hakikisha kwamba umesema ni ofa ya Mazda.
unaona, tunaiekelea hapo kwa hivyo sufuria iko namna that. So unakuja unachukua maji yako, unachukua maji unakuja unachukua
So ili tuhakikishe huduma tunaendelea nazo vizuri, lakini hatunanga ofa ya size enlargement.
maji yako, hii maji yako ya ugali, maji
Hiyo package inakuanga hivyo, lakini bei yake ni nafuu, si eti ni bei ghali, kwa sababu itakugharimu tu 5,200 na mambo yako yanakuwa salama zaidi.
ya ugali, Maji ya ugali.
So ukiwa na swali lolote kuhusu size, performance, mambo ya infection, infertility, unaweza tutumia tu ujumbe 0721500 ili upate huduma zetu na pia uweze kuelewa pahali tuliko, kwa sababu tuko na branches mingi hapa nchini Kenya.
You see? Wewe ni moto hivyo? Yes, like that. So unakuja unaiwekelea kwa sufuria yako kulingana unapenda kula ugali kiasi gani.
Tuko na wa new branches maeneo ya Nyahururu, Nakuru, na pia tuko na branches ambazo ziko Kano, Kitengela, Nairobi, Mombasa na pia Eldoret na Kakamega, Bungoma, ambapo pia tunaendeleza huduma zetu pia msimu wa Pasaka tutakuwa tumefungua pia hizo kliniki zingine.
It will depend wewe unapenda kula ugali kiasi gani. Unaona? Kama mimi imenitosha hiyo. Imenitosha hiyo. Na increase the gas, na increase kidogo. Unaona? So ikianza kuchemka,
Huyo ni mtaalamu Chris, ndio Mawaya.
Kabisa kinara.
Kupitia kipindi hiki cha Papa na Mastaa, mtambo wa redio Jambo,
itachukua only some seconds ianze kuchemka. Nitayarishe mwiko yangu na mwiko.
kama una swali yoyote, sio unataka kuuliza mtaalamu Chris, ashakupatia namba yake
Mwiko ndio hii hapa.
Kabisa kinara.
Hii ndio mwiko yangu.
0721500900.
Hii ndio mwiko yangu.
Tuko na ndugu yetu naitwa Mustafa akiwa pande za Emali.
Hii ndio mwiko.
Unajua Emali Mawaya?
Emali.
Yes.
Hope imeanza kuchemka.
Emali najua.
Imeanza kuchemka sasa.
Najua Emali kinara.
Sasa hii nitaweka wapi?
Anauliza mtaalamu Chris, nitafanyeje?
So nachukua unga yangu.
Kwa sababu
Fanya mwanaume performance yake ikaenda chini, yake ni ile ulaji ama uchanaji wa miraa ama kutafuna miraa, na tuweze kufahamu kwamba pia wale watu ambao wanakuwa na tatizo la kuchana miraa pia wako kwa riski kubwa ya kupata tatizo la kansa ya tumbo, ya colon na pia ya koo.
Nachukua unga yangu ndio hii. This is my unga. Naiwekelea hapo. Hivyo. Unaona? Hivyo anza kuikoroga. Usiweke unga yote mara moja. Naweka kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
So ni vizuri pia waweze kujiepukana na hizo, na pia kwa kisa kubwa pia ya kupata tatizo la ulcers.
Kidogo kidogo. Just small small. Sasa ndi unga inaiva vizuri.
So ni vizuri waweze kujua kwamba wako na changamoto mingi isipokuwa performance, na pia kuna tatizo la IBS ama ile constipation.
Unaona? Moto inashika kila kona. Kila kona, kila kona, kila kona.
Pale mtu anaweza kuwa na tatizo la constipation, choo kuwa ngumu, na pia anaweza kuwa na tatizo la hemorrhoids, zile microbes Ya pahali sehemu ya choo huwa lakini tuweze kujibu rafiki yetu kutoka pale Mali, tufahamishe kwamba ile wakati unachana miraa, pengine kama hauna lishe bora ama ukuli vizuri, inaweza changia.
Naikoroga bwana. Tunakula ugali hapa. Obusuma, obusuma. Kwa Waluhya ni obusuma. Kwa Kikuyu ni ngima. Yes, kwa Kiswahili ni ugali. Kwa Kizungu the same way ni ugali. Yes.
Secondary, inaweza cause kitu inaitwa dehydration, yaani mwili unakuwa unakosa maji ya kutosha, na pale inafanya mtu anakuwa na what we call blood poisoning, ama mwili unahisi umechoka, na pia inaweza leta tatizo la low circulation ya damu ama oxygen, ambapo pia inafanya mtu anakuwa na tatizo la erectile dysfunction ama mpira unakuwa unasimama kama unalegea.
Unaikoroga kabisa, unaikoroga bwana, unaikoroga bwana. Yes. After that, ukishaikoroga hivyo bado unaona hivyo unaongezea kaunga kidogo. Unaongezea kaunga. Na remember, omena inatakanga ugali soft.
So kwa ile changamoto tuweze kufahamu kwamba kuna matibabu yake.
Inapendanga ugali soft.
One is to work out on addiction.
Ugali soft.
Sijui kama amekuwa addicted, kwa sababu kama anajaribu lakini amelegea, na wako na addiction, pia tunamsaidia na matibabu yake.
Ugali soft. Ugali soft.
So kama pengine pia anakuwa na tatizo la kumaliza haraka, ile inaitwa premature ejaculation, low libido, yani hana hamu hata akikuwa na mpenzi wake.
Haipendangi ugali ngumu sana. Inapendanga ile ugali inaitwa soft. Soft ugali, soft ugali, soft ugali, soft ugali.
Na kumbuka huu msimu wa Easter watu wengi ndio watakuwa wanaenda manyumbani, na tumesema kama pale umekuwa ukienda nyumbani, wale pia long distance transfers, eh? Wale watu wanasafirisha ama wanakuwa na long distance ama kwa magari ama uendeshaji wa magari, pia huwa wanachana, lakini wako na effect mbili.
Inakuanga soft ugali. Kwange na ile ugali ngumu.
One, wanaweza kuwa na ile vibration kwa gari, ile mtetemeko, na pia high pressure, high temperature ama joto mingi, ambayo pia inaweza affect the production of the testosterone hormone ambayo inaenda chini.
Ugali. Sijui kama hapo itaonekana. Sijui kama hapo itaonekana. Nitakataa.
So pale anaweza kisia kwamba pengine miraa inafanya akakuwa performance yake iko chini, lakini despite yeye kuacha kukula miraa, lakini bado anaendelea na ile kazi yake, bado anapata performance yake iko chini.
Itaonekana kweli. Itaonekana kweli.
So kuna tofauti mingi zaidi ambazo zinaweza changia mwanaume performance yake kwenda chini, lakini kwa wale wote wako na tatizo la performance, maybe imechangiwa na pia hii mambo ya diabetes, high blood pressure, obesity ama uzani nyingi, pia huwa zote tunatatua, lakini huwa tunasema we treat also from the cause ama ile chanzo chake, kwa sababu kuna wale watu wako na tatizo la prostate cancer, hiyo kwanza tunashughulikia, na huwa tunatibu prostate enlargement ambao pia huwa tunashughulikia hizo zote.
Itaonekana kweli. Itaonekana kweli. But inafaa ionekane. Inafaa ionekane. Inafaa ionekane. Inafaa ionekane. Inafaa ionekane vizuri ikiiva.
So in case uko concerned pale, umemaliza haraka, hauwezi enda raundi ya pili na mpira unalegea, utatuma tu PM, na kumbuka PM ndio tumesema iko na ofa.
Yes.
So kwa sasa hivi itakugharimu 3,000 peke yake kwa 0721 500 900, 0721 500 900, na utaweza kuhudumiwa.
Ionekane iwe.
Tuma tu leta PM.
PM sio mawaya, leta PM 0721500900.
Kabisa kinara. PM.
Ugali inafaa iive vizuri sana.
Mtaalamu please. Ni Zipora ama ZP. Kuna venye nikilala na bwanangu nasikiaga akiguza mahali uko ndani nahisi uchungu chini ya kitovu. Bwanangu analalamika kuhusu harufu ambayo sio nzuri inayotoka kwenye uke wangu.
Hii huwa haikai sana.
Asante sana. Tuweze kufahamu kwamba mtu anaweza kuwa na tatizo tunaita vaginosis ama inflammation of vagina, ambapo ile
Yes.
Hii
semen huwa iko na pH ama iko na acidity.
haikai.
Ila wakati mwanaume ana ejaculate huwa ina irritate ama inakuwa na mwasho, so anaweza kuwa ile mzee akipump na anakuwa na ejaculation anasikia kuchomeka.
First unaifunika.
Kumbuka kama uko na zile inflammation zinaweza kuwa na mfudo kwa sababu ya ile usaha, na pia unaweza kuwa na tatizo la infection, na kuna tofauti mbili ya inflammation ama ile kuugua na zile infection.
Unaifunika vizuri like that. Unaachilia like tuseme like tuweke kama like 50 seconds. Unaona?
Kuna watu wengi ambao wamekuwa na infection hapo awali wakapatwa na inflammation, lakini baadaye wakatibiwa infection na zikapona, lakini bado wako na zile symptoms za kuumia zile sehemu zao za siri, lakini wakienda hospitalini wapimwe wanapatikana hawana infection zozote.
50 seconds. 50 seconds.
Sometimes hukuwa na tatizo
Sasa kama hiyo kuumwa kwa kitovu.
Yeah. Iko sawa. Unaitoa.
ya ndio tunasema anaweza kuwa ako
Yes.
Unaipindusha.
na tatizo tunaita PID, pelvic inflammatory diseases, ya?
Unaipindusha like unaona hivi.
Pale unasikia kiuno inauma sana, anaumwa na tumbo la chini, anasikia amechoka, na sometimes akienda hospitalini akipimwa anaonekana hana infection zozote.
Unai turn like that.
Anaweza kuwa alikuwa na historia ya kuwa na infection, lakini baadaye akatibiwa na zikapona, lakini already zikakuwa zimecause what you call the inflammation, ama zimeguza ile sehemu yake ya siri, ambapo pale sasa treatment yake inakuwa tofauti kidogo na ile ya infection.
Like that. After that bado
Na hapo ndio pia huwa tunasema ni vizuri unatembelea kwa hospitali ili kuweza kukaguliwa ukaonekana kama hasa wewe unaumia kwa infection Ama an inflammation ama kuugua.
unaifunika like tena 50 seconds. 50 seconds.
Tukuwa pale tuweze kufahamu kwamba zile infection mostly kama zile za gonorrhea, chlamydia na candidiasis huwa pia zinaleta changamoto ya tube blockage ama zile fallopian tubes ambazo kufunga zile mishipa ya wanawake za uzazi kufunga, na pia huwa
Eh.
After that unaitoa,
zinaweza leta tatizo la PCOS ama ovarian cyst, na pia
Kweli.
sawa, alafu ugali yako itakuwa imeiva vizuri,
huwa zinaweza leta tatizo la endometriosis. Endometriosis huwa inakaribiana sana na tatizo la dysmenorrhea,
Eh.
unaimold vizuri, unaona, unakamold
ile tatizo ambalo mtu hukuwa na maumivu zaidi makali sana wakati wa kwa hedhi na
Kweli.
vizuri,
prolonged period ama hedhi ambayo inakaa kwa muda, lakini
kamold in a good way,
Eh.
inakuwa na fresh blood.
unakadecorate
Kweli.
Unapata kwamba ile damu ambayo iko pale ni kama bado unavuja damu tofauti kwa ile the normal period, na pia inakuwa ni nyekundu zaidi, si haijakuwa dark in color, lakini inakuwa nyekundu zaidi, eh?
in a good way. Hivyo
Na pia inakuwa na maumivu sana, na unapata zile maumivu inakuja in term of patches, unapata ni kama patch kidogo hapa na pale, alafu inatulia inarudi tena. Hiyo mostly inakuwa ni tatizo kama umekuwa na historia ya kujaribu kufanya abortion, missed abortion, ama kama umekuwa na chronic infection ambazo zimekolea kwa mwili kwa muda mrefu.
unazima gasi yako
So tukue pale tuweze kufahamu infection zinakuwa ni tofauti.
hivyo, unaona. So alafu
Kuna zile bacteria infection, kuna fungal infection na kuna parasite infection, lakini huwa most of the time zinakuja na symptom ama dalili zinakaribiana, na hapo ndio huwa tuna insist ama tunatilia mkazo kwamba ni vizuri unaenda unatibiwa, unafanyiwa screening ya infection.
unawekelea kwa sahani, unaona hivyo, like that, yeah. So ile sufuria umepikia nayo, ile sufuria umepikia nayo,
Kumbuka kwamba unaweza kuwa na infection zaidi ya moja wakati mmoja. So at the same times unaweza kuwa unatibiwa syphilis na uko na gonorrhea, uko na candidiasis.
ile sufuria umepikia nayo ugali, una make sure unaweka, una make sure umeweka maji,
So unapata kwamba zile syphilis unaenda unapata hospitalini imeisha, lakini ile dalili mingi ulikuwa nayo bado iko.
una make sure umeweka
So kuwa na dalili kama kuumwa na tumbo, kuumwa na mgongo, kusikia ukienda haja ndogo unakuwa na ile mkojo inakuwa yellowish in color, sometimes inachoma, unasikia mwili unahisi kuchoka, na pia unapata na discharges ambazo zina ile wakati baada ya kukojoa ama ile wakati unahisi kukojoa.
maji, ndo unaweka maji hiyo that. Hii ndio mboga yetu, hii ndio mboga yetu sasa, si ndio?
Na pia ukiwa mwanamume unaweza kuwa na pia tatizo la epididymitis ama zile ni inflammation kwa zile epididymis ama zile testicles zako ama zile mabubu zako ama zile mai zako zinakuwa unapata ni kama ziko na maumivu na pia inakuwa ni kama inafura.
Hii ndio mboga yetu, tunaifunua vizuri like this. Unaona kweli iko fine, inanuka vizuri. So after that
So hizo zote ni baadhi za infection, na ukikuja kwa kliniki zetu tunafanya screening
unaiwekelea hapo, unaona, kuwa
Eh.
ili tuweze kubaini uko na infection gani,
unapakua omena yako,
Kweli.
na pia huwa tuna give guidance na tunatibu, na pia huwa hapo ndio tunasema your partner lazima atatibiwa, lakini huwa tunamtibu free of charge, hata gharamika kwa pesa ingine yoyote.
wekelea hapo, unapakua omena yako unaiwekelea hapo
So uko na tatizo la infection ama kukuwa na maambukizi yote,
hivyo.
Eh.
unaweza tutumia ujumbe UTC kwa 0721 500 900, UTC kwa 0721 500 900.
Usipakue yote, unaacha kidogo, unaweza pata mgeni like hiyo, unaweza acha mgeni, unaweza pata mgeni.
Huyo ni mtaalamu Chris.
So unaifunika,
Sasa mawai
Kabisa kinara.
alafu unachukua hii, take this one,
anatuelimisha kuhusu afya.
Eh.
Na mimi nataka tushughulikie jamaa wa mwisho, mtu wa mwisho,
unaona hiyo. So
Mtu wa mwisho tu.
ndio tuendelee kufyeka mitulinga, si ndio?
inaenda inakuja inapatana na ugali,
Mtaalamu Chris ni mtu wetu. Tuko na Elvis kutoka Eldoret, anasema amekuwa na shida ya masturbation kwa muda mrefu na imekuwa ngumu kuacha.
inakuja inapatana na ugali, and that's my supper. So my friend, thank you for having my time, and
Yaani yeye hana mpenzi, anapiga punyeto na imekuwa ni ngumu kuacha.
wacha tupatane at the next video. Thank you.